Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Kama wewe ni moja ya watu ambao walikuwa wakichukizwa sana na hii kapo, basi naweza nikasema moja kwa moja nikupe pole, kwa sababu ya ambayo yamezungumzwa moja kwa moja yanaashiria kwamba wawili hao wapo katika amani na furaha kubwa zaidi kwa kile ambacho kinaelezwa kwamba wawili hao kwa sasa ni wapenzi tena. Lakini hili jambo linaonesha kabisa kwamba furaha iliyokithiri, lakini wengi wamekuwa wakibisha na kusema kwamba bwana, hawa watu na wao wanazungumza hivi, lakini hawapo kwenye mahusiano. Mimi naweza nikasema kwamba siku zote lisemwalo lipo na kama halipo basi linakuja. Kwa nini mtu akusingizie wewe una makosa gani au umemkosea nini haswa? Jambo hili Diamond Platnumz pamoja na Zari wamekuwa wakilipiga chenga sana kuweza kuthibitisha kurudiana kwao, lakini kila kukicha furaha yao na jambo ambalo wameamua kulithibitisha hapa sasa ndipo ambapo watu wengi wamekuja kudoubt na kusema kwamba bwana, huenda ikawa ni kweli watu hawa wana mahusiano kama familia yao imezungumza. Lakini ukiachana na familia yao, hata kaka yake na kwa maana ya Romy Jons ameweza kufungukia jambo hilo, Mama Dangote mwenyewe, dada yake Esma Platnumz. Hata hivi juzi kati tuliweza kuona Queen Darleen ameweza kufanyiwa interview, na moja maswali ambayo aliulizwa ni kuhusiana na ujio wa Zari Tanzania. Lakini kabla ya yote, naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini pia vile vile utakuwa umejihakikishia kuendelea kuwa mwanafamilia na kuwa mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana, jambo hilo Queen Darleen aliweza kuulizwa siku za hivi karibuni, je, ni nini hasa ambacho kinaendelea au baada ya Zari kuja, nini ambacho kilikuwa nyuma ya pazia watu hawakijui? Alifunguka mambo mengi na kusema kwamba moja ya vitu ambavyo watu hawatambui ni kwamba uhusiano wa Diamond Platnumz pamoja na Zari kwa sasa ni mahusiano ambayo wameamua kuyaweka kwa siri zaidi, lakini walikuja kumhoji, amekuwa na ukaribu mkubwa zaidi na wifi yako huyo, lakini mwisho wa siku hatukuweza kuona kitu chochote kile kuhusiana na kwamba Zari alikuja kukuona baada ya wewe kuonekana umejifungua na ulikuwa katika hali ile. Je, Zari alikuja? Anakwambia mahusiano ya mimi na Zari ni mahusiano makubwa, lakini pia vile vile namuheshimu kama wifi yangu kwa sababu yeye ni mke wa kaka yangu, na hivyo basi hapo mpaka hapo tu alikuwa tayari amekwisha toa jibu, na akaendelea na kusema kwamba alishindwa kuja kutokana na kazi ambazo zilikuwa zimemzonga, na tunatambua alikuwa ameleta familia yake baada ya muda mrefu, na hivyo alikuwa anahitaji muda mwingi zaidi wa kuspend na familia yake, lakini pia vile vile kuna masuala mazima ya kazi zake alikuwa amekuja kuyashughulikia, na hivyo basi alikuwa yupo busy. Lakini alikuja kutoa baadhi ya message kwa maana ya chattings ambazo alikuwa akichati na Zari, na Zari akimwomba msamaha na kuahidi kuja wakati mwingine tena. Hiyo inaonesha ni kwa namna gani Zari anaikea sana hii familia ya mtu mzima Platnumz. Lakini ukija kwa Uncle Shamte aliweza kufunguka na kusema kwamba Mwenyezi Mungu anayo makusudi yake ya kuweza kuwakutanisha wawili hawa, licha ya kwamba na mambo mengi ambayo yanaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini yajayo yanafurahisha, lakini ukweli utabaki pale pale kwamba Mwenyezi Mungu anayo makusudi yake na nia yake ni ya kudra. Kwa hivyo kila kitu kitafanyika kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu amepanga, licha ya kwamba walimwengu wana mambo mengi zaidi ambayo wanayazungumzia. Hiyo ilikuwa ni statement tosha kabisa ya kuweza kuashiria kwamba Platnumz na Zari ni watu ambao wapo kwenye mahusiano, lakini kutokana na husda za watu ambao wameendelea kuzungumza vibaya au kuweza kutolea maneno kapo hii, basi Mwenyezi Mungu anayo makusudi na ya Mungu mengi, kwa hivyo akaamua kuishia hapo. Lakini ukija kwa dada yake na Platnumz kwa maana ya Queen Esma Platnumz, yeye alifunguka na kusema kwamba Zari bwana, ninachompendea wifi yangu baada ya kufika na kuona chakula ambacho anakula mume wake sicho, kwa sababu yeye anatambua chakula ambacho mume wake huwa anapenda, basi aliwatuma dada wa kazi waweze kwenda sokoni na kwenda kununua baadhi ya vitu ambavyo vinahitajika, na baada ya hapo yeye mwenyewe aliamua kuingia jikoni. Hivyo vyote vilitosha kuonesha kabisa kwamba Zari wamerudiana na Platnumz. Lakini Mama Dangote ndiye alikuja kumaliza uvumi na kusema kwamba Zari, umetuheshimisha, umetupa heshima ambayo tulikuwa hatuitarajii. Sasa leo hii tunajivunia kuwa na wewe. Sitakuwa na shaka lolote lile pale ambapo utaolewa na mwanangu. Anabariki kwa mikono miwili, na hii Inakuja baada ya watu wengi zaidi kuweza kufunguka na kusema kwamba mbona kama Zari na Mama Dangote wanao ushikaji fulani hivi. Sasa jiulize mwenyewe, kuna ushikaji wowote ule baina ya mama mkwe na mkamwana wake? Jambo hilo linakuja kuonekana kabisa kwamba kunayo mahusiano mazito zaidi ya Diamond Platnumz na Zari, na hivyo basi mama yake anatambua, lakini kutokana na condition ambazo walikuwa wamejiwekea, basi ni vyema wakafata yale yote ambayo wameweza kujiahidia kwamba kwa sasa waweze kuweka siri kidogo katika mahusiano yao. Jambo hilo naweza nikasema huenda likawa linawaathiri sana mashabiki wao, kwa sababu mashabiki wao wana kiu ya kutaka kujua, je, ni nani hasa mke wa Platnumz, lakini pia vile vile wanataka kujua nini ambacho kinaendelea katika mahusiano yao, kwa sababu imekuwa ni kawaida ya wawili hawa pale ambapo wanakuwa na mahusiano na mtu yoyote yule kuweza kupublish kwa haraka zaidi. Lakini kwa wakati wa hivi sasa baada ya Babu Tale kuelekea nchini Afrika ya Kusini na Zari kuthibitisha kwamba alikwisha achana na King Bae na Diamond Platnumz pia vile vile kuwa baada ya yeye kuwa ameachana na Tanasha Donna, kumekuwa na ukimya mrefu, lakini wakiwa wanaleta siri siri nyingi. Lakini hata jambo la Zari kuweza kuwaleta watoto wake tu nchini Tanzania ni jambo ambalo lilikuja kuonesha heshima moja kubwa, lakini pia vile vile kunalo funzo na kunayo siri ambayo labda watu wanashindwa kuingamua. Wanasema siku zote fumbo mfumbie mjinga, mwelevu ataling'amua. Wazee wa masuala mazima ya mahusiano walijua kabisa kwamba Zari na Platnumz wana mahusiano, kwa sababu hata Zari baadaye aliwahi kufunguka na kusema kwamba atakapokuja au kuwaleta watoto wake yeye asingeweza kuambatana nao, au atawaleta mara moja na yeye kuondoka kuacha watoto wake na tena atawaijia kwa ajili ya kuwafata. Lakini mwisho wa siku aliweza kutakatisha moyo wake na kuweza kuwaleta watoto wake hapa nchini Tanzania, na baada ya hapo aliweza kukaa kwa muda wa wiki moja na siku kadhaa na baadaye kuondoka tena. Na yote hayo alifikia kwa mzazi mwenzake. Watoto wa mjini wanasema mtaraka hatongozwi. Je, nini kilifanyika pale ambapo Zari alikuwepo? Na tambua kabisa kwamba ni masuala ambayo ni masuala nyeti, kwa sababu mmoja wa Mbeya watu wa kunyapia nyapia alitufungulia na kusema kwamba wawili hao inasemekana walikuwa wakipika na kupakua, kwa maana ya kwamba mapenzi yalikuwa ni moto na kila kitu kilikuwa kikifanyika kama ambavyo ilikuwa mwanzo. Si vibaya kwa wawili ambao walipendana na wanapendana sana na ambao wameamua sasa kurudiana kwa ajili ya kulea watoto, wakaamua kurudisha hata penzi lao na kuendelea kufanya yale yote ambayo yalikuwa yakitakiwa kufanywa na wao kwa wakati ambao hawakuwa pamoja. Kiukweli mimi naweza nikawapongeza, na sasa hili limekuja kuthibitika baada ya Zari mwenyewe kufunguka na kusema kwamba hasikilizi tena maneno ya mitandaoni. Yeye na familia yake wanayo furaha, na familia yake leo hii tunatambua inamuinclude mtu mzima Diamond Platnumz akiwa yeye kama kichwa cha familia, kwa maana ya baba wa jumla ya watoto watano, achana na hata wale ambao si watoto wa kuwazaa, basi Diamond Platnumz anakuwa kama baba yao, kwa sababu baba yao tayari alikwisha tangulia mbele za haki. Kwa hivyo Platnumz ana act like a father. Kwa hivyo watoto hao wanaendelea kuenjoy na kupewa huduma zote na baba yao. Kwa hivyo jambo hilo Zari pia anapaswa kupongezwa kwa sababu amekuwa muungwana kwa kuweza kutoa siri kama hiyo. Nini maoni yako? Unayo nafasi kubwa zaidi ya kutoa maoni yako sehemu ya comment section, lakini moja kwa moja kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma na umebaki nasi Matukio Online TV. Asante sana.